Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 10 unapoziota basi jua Mungu anataka uanze kuishi maisha matakatifu haraka. Ukiota ndoto hizi 10, jua unatakiwa kuanza kuishi maisha matakatifu haraka iwezekanavyo. Ukisoma kitabu cha Ayubu 34 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu Mungu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia hivi kwamba Mungu anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu atanena naye kupitia ndoto, na lakini pia atajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wake, yeye atanena naye wazi wazi. Ndoto hizi rafiki yangu, chukua hatua, anza utakatifu. Baada ya hapo nitakuelekeza ni vitu vya msingi vipi uvifanye na maombi sahihi ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya kwanza ni unapoota unafanya zinaa kila wakati ndotoni. Kufanya zinaa ina maana ni kukonektiwa na roho chafu za jini mahaba, ambayo roho hiyo itaweza kukupelekea kuharibu mahusiano yako, kuharibu ndoa yako, lakini pia hata muda mwingine kujikuta unakosa thamani, unashuka kiuchumi na unaharibu kabisa future ya maisha yako. Kwa sababu unapoota unafanya zinaa ndotoni, uliota unafanya zinaa na nani? Kumbuka, future, utukufu na neema ya Mungu itaondoka kwenye maisha yako unapokuwa unafanya zinaa ndotoni. Kwa hiyo ukiota hiyo ndoto usichukulie poa. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unanyolewa nywele. Ndoto kunyolewa nywele ni kupoteza utukufu, baraka, kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Uliota unanyolewa na nani? Kwa hiyo lazima ujue kwamba ndani ya kichwa chako ndo kuna utukufu wa Mungu, ndani ya kichwa chako ndo kuna akili, kuna maarifa, kuna hekima na busara. Kwa hiyo ukiona unanyolewa, jua hayo yote yanachukuliwa. Lakini pia ukiona unanyolewa, ina maana unaondolewa yale maarifa yako na kibali chako. Chukulia mfano mzuri, umenyoa kipara unapita tu mtaani, au umenyolewa nywele upande mmoja alafu mwingine hauna nywele. Kwenye ulimwengu wa kawaida ni nini kinaendelea? Kwa hiyo pia kuna msemo unasema akili ni nywele. Kwa hiyo unapoona hivyo, ina maana utukufu wa Mungu umeondoka. Tatu, ndoto umejipaka kinyesi. Kuna watu wengi wanaota wamejipaka kinyesi, au walipo wamesimama kwenye kinyesi, au wanakanyaga kinyesi, au wanajipaka, au wengine wamezungukwa, au wengine kitanda chao kimezungukwa, au wengine wanalala kabisa. Hizo zote ni ishara kwamba maisha yako sio masafi. Kwa Mungu anachohitaji uanze kujiosha, kujitakasa na kuacha njia zisizompendeza Mungu. Ndoto ya nne, unaota umejipaka matope. Matope ni ishara ya dhambi. Ndoto hizi zote zinaonyesha kwamba unapitia kwenye dhambi. Matope ni dhambi, matope ni ishara ya kutomjua Mungu, ni ishara ya kupita sehemu isiyofaa, ishara ya kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Chunguza maisha yako, badilika. Tano, ndoto unatembea peku. Kutembea peku ni kukosa ulinzi, kukosa usalama, kukosa amani, kukosa furaha, kukosa mafanikio. Ina maana ni adui kuweza kuchota nyayo zako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 25, anakuambia uchovye mguu wako katika mafuta ili makomeo yako yawe ya chuma na shaba. Lakini sita, ndoto unakula kitu kilichooza, ni yai limeoza, ni tunda limeoza, ni kitu gani kimeoza? Ishara ya kulogwa, lakini ishara ya uchafu kuingia ndani yako, ishara ya kupelekewa magonjwa, kukata tamaa, kukosa mwelekeo na adui kukushinda na kukuumiza. Lakini ndoto unavuja damu. Unavuja damu ni kupoteza uhai, kifo, ishara ya kuibiwa nyota na kuharibiwa future ya maisha yako, kwa sababu damu ni uhai. Damu imebeba oxygen, damu imebeba hemoglobin, damu ndo uhai wa mtu, kwa sababu damu ikishatoka ina maana hiyo inatengeneza maagano. Ndio maana watu wanaotaka kukuua, Connect na madhabahu ya kishetani, watachukua damu yako wataiconnect na madhabahu ya kishetani. Lakini nane, ndoto unakimbizwa na unashindwa. Kuota unakimbizwa na maadui au unakimbizwa na mnyama au na kitu chochote na unashindwa, au kinakuua au kinakujeruhi au kinakuumiza, hizo zote ni ishara mbaya za kushindwa na adui, kushindwa na giza, adui kuwa na nafasi, shetani kuwa na nafasi, mchawi kuharibu maisha yako, hasara kukuweza, giza kukuweza, uvunjifu wa amani kukuweza. Lakini ndoto ya tisa, ndoto unashindwa pambano. Kushindwa pambano ni ishara ya kusarenda. Ina maana kwenye harakati za maisha yako au future ya maisha yako, ina maana kutoboa ni kazi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuomba ili uweze kushinda. Lakini 10 na mwisho ni ndoto unashangaa kwamba kuna vitu vya kutisha au majinamizi yanakuvamia. Unapolala unashangaa vitu vya kutisha na unashangaa unaamka au unastuka au unakurupuka au mara unatoa jasho, mara unaogopa au moyo unakuta unaogopa. Hayo yote ni ishara ya giza kwamba adui yupo kazini. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi duniani maisha yao yako chini, hayafai, hayaeleweki, hawapigi hatua, hawawi watu wakuu, kwa sababu wengi siri za kiroho hatuzijui, wengi siri za kiroho hatuziwezi, na watu wa giza wanatushinda kwa sababu maisha yetu sio masafi. Unapoota ndoto hii, Mungu anataka uchukue hatua hizi. Cha kwanza, omba rehema. Cha pili, wasamehe wote waliokosea. Cha tatu, waombee maadui na watu wanaokuudhi. Cha nne, mwambie Mungu akusamehe kwa hisia mbaya ulizoziwaza juu ya watu wabaya. Cha tano, hakikisha unasamehe na kuachilia. Cha sita, hakikisha unaacha dhambi yako yoyote ambayo unatembea nayo kwenye maisha. Ni mzinzi, acha. Ni mtu wa giza, acha. Ni mchawi, acha. Unapenda kuangalia vitu mitandaoni visivyofaa, miziki, acha. Unapenda kufuatilia pono au unapiga punyeto au ni mzinifu au unafanya ushoga, acha. Yaani nikiwa na maana gani hapa? Mungu anataka ujisafishe, kwa sababu ukiona ishara hizi ina maana kitakacho kufanyia kazi, ishu sio maombi. Maombi unapoomba na hujaachilia dhambi, ina maana ni kama unapuliza perfume na wakati huku unatoa harufu mbaya. Kwa hiyo solution ya kikwapa ni kuoga, sio kupuliza perfume. Kwa hiyo watu wengi wanatembea na waume za watu na wake za watu. Watu wengi wanafanya dhambi za aina tofauti tofauti, lakini hawataki kuziacha, lakini wanataka baraka za Mungu. Kwa hiyo lazima tujue, ili tupate neema ya Mungu itakayotusaidia, tuache mabaya, tuache dhambi, tuache vile vitu visivyompendeza Mungu. Hapo ndipo sauti ya Mungu itaweza kufanya kazi, baraka zake zitaanza kutuandama na kibali chake kitaanza kutuandama. Kwa sababu ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wake si mfupi usikuokoe, wala sikio lake zito lisikusikie. Lakini Isaya 1 kuanzia 1:19 anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki. Alafu ukishafanya hivyo, ndipo dhambi zako zitakuwa nyeupe kama theluji. Hapo ndipo ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa atakuangamiza. Kwa hiyo Mungu yuko hivyo. Leo badilika rafiki yangu, amua kuishi maisha masafi. Mimi maombi yangu kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kufunga. Hakikisha unafunga siku 3 masaa 12 kwa kuomba rehema na kumlilia Mungu na kuamua kujirudi na kuacha njia mbaya ili Mungu akusaidie maisha yako hapa duniani, ili Mungu awe upande wako na giza lisikuweze. Tengeneza maisha masafi ili Mungu akusaidie. Baba wa mbinguni akuguse, Baba wa mbinguni akufunike, Baba wa mbinguni akupe nguvu ya kumshinda Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu kote kule uliko, nataka usiache kututafuta. Tuna kitabu kinachohusu ndoto, tafsiri zake na namna ya kuweza kuzishinda kwa maombi. Bila shaka kuna vitabu vingine vitakavyoweza kukujenga na kukuimarisha zaidi. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.